Ushoga na usagaji sio haki za kibinadamu. Ushoga na usagaji sio haki za kibinadamu, ni kusudi ovu la kishetani lililokuja kwa mkono wa watu wa magharibi, lililokuja kwa mkono wa waovu wa wazungu, ili kuileta hasira ya Mungu katika dunia hii, kuiangamiza. Viongozi wa serikali, nataka niwaonye kwa jambo hili. Ni bora upoteze kazi yako, ni bora upoteze uhai wako, ni bora upoteze cheo chako kuliko kushiriki uovu huu. Biblia inasema kwamba kwani atafaidiwa nini mtu atakayepata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Kitendo cha kushiriki uovu huu na kuruhusu uovu huu wa ushoga na usagaji, amini ndoa za jinsia moja kuingia katika taifa hili, ni kuleta hasara nafsini mwako, hasara ya milele katika nafsi yako, ni kuleta hasara ya milele katika nafsi yako na katika nafsi za kizazi chako chote. Hautapata amani. Najua umehakikishiwa usalama na wazungu na watu wa magharibi kwamba we ruhusu tu uko salama, hakuna atakaye kuzuru. Nataka nikwambie hautakuwa salama, hautakuwa salama. Moyo wako utakuwa shahidi mpaka unakufa. Hautakuwa salama kwa yeyote utakayeshiriki uovu huu na kuruhusu uovu huu uweze kulipata taifa hili la Tanzania, uweze kufunika taifa hili la Tanzania. Mkono wa Bwana utaanzia kwako na utakuwa juu yako. Mungu hata nyamaza. Kilio hiki na maombi haya tunayoomba na sauti hizi tunazozipaza ni kilio tunacholia mbele za Mungu. Kwa yeyote unayeshiriki uovu huu, mkono wa Bwana na uwe juu yako. Uwe ni kiongozi wa serikali, uwe ni mtawala, mkono wa Bwana na uwe juu yako. Wewe unayeruhusu mkataba wa ndoa za jinsia moja, amini ushoga na usagaji, kisa unaogopa wazungu wamekutishia kufa, kisa unaogopa utapoteza cheo chako, kisa vipande 30 vya fedha. Nataka nikwambie unakwenda kuipoteza nafsi yako milele katika dunia hii. Muogope Mungu kuliko mwanadamu. Muogope Mungu kuliko mwanadamu. Ni bora umuogope Mungu kuliko mwanadamu. Narudia, yeyote unayeshiriki kuruhusu ndoa za jinsia moja, uwe ni mtawala, uwe una cheo, uwe una pesa, kwa shinikizo la watu wa magharibi, nataka nikwambie mkono wa Bwana na uwe juu yako, na utakuwa juu yako hata kizazi chako. Ngoja nikusomee maandiko haya. Uovu wa ushoga na usagaji ni uovu ulioleta hasira kubwa ya Mungu. Ni miongoni kati ya maovu yaliyosababisha hasira ya Mungu iwake katika dunia. Mungu akaamua akakifutilia kizazi mbali. Nataka nikuoneshe, nikusomee reference katika Biblia. Reference katika Biblia, vizazi ambavyo vishiriki uovu kama huu, Mungu alivifanyia nini? Mungu alifanya nini? Naomba tusome katika kitabu cha Mwanzo. Mwanzo, naomba tusome katika kitabu cha Mwanzo sura ya 6. Mwanzo sura ya 6 kuanzia mstari wa 5 anasema, Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Bwana akaghairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana na ghairi kwamba nimewafanya. Huu ni moja ya uovu ulioongeza hasira ya Mungu. Mungu akaamua azibu hata viumbe ambavyo havina hatia katika kushiriki uovu huu. Akasema atavifutilia, alifutilia wanyama, ndege wa angani kwa sababu ya dhambi kama hizi. Hii ni moja kati ya dhambi ambazo Mungu hasira yake iliwaka, akaamua shuke kukifutilia mbali kizazi hiki. Ewe kiongozi wa serikali katika taifa la Tanzania, yeyote lisikie neno la Mungu. Bwana asema na wewe siku ya leo. Bwana asema na wewe. Sauti hii unayoisikia, Bwana asema na wewe. Usikubali kuruhusu, usikubali kusaini mikataba hiyo iliyoletwa na watu wa magharibi, iliyoletwa na wazungu, kuruhusu ndoa za jinsia moja katika taifa hili la Tanzania. Taifa la Tanzania ni taifa la Mungu. Bwana analitazama sana.
Tupo watu wa Mungu tunaomba usiku na mchana kwa ajili ya taifa hili. Lakini wewe kiongozi yoyote utakayeshiriki uovu huu na utakayekubali kusaini mikataba hii na kuruhusu ndoa za jinsia moja, amini ushoga na usagaji, nataka nikwambie mkono wa Bwana u juu yako na hasira ya Bwana imeshawaka juu yako. Usizani kwamba utakuwa salama. Ni moja kati ya maovu ambayo hasira ya Bwana iliwaka. Bwana akasema kwamba naghairi kumfanya mwanadamu duniani, naghairi kumfanya mwanadamu duniani kwa sababu ya maovu kama haya. Ewe kiongozi wa serikali unayeruhusu mikataba hii, unataka kulipeleka wapi Tanzania? Taifa hili unataka kulipeleka wapi? Unataka kutupeleka wapi sisi wananchi ambao tumesimama, tupo kwa ajili ya Jehova, tukimsii Mungu aendelee kuileta haki katika taifa hili? Mkono wa Bwana u juu yako. Naomba nisome kitabu kingine kisha nimalize, uone vizazi hivi ambavyo vilishiriki uovu kama huu ambao unataka kuingia katika taifa hili. Ujue kwamba hasira ya Bwana i karibu sana mtakavyoruhusu uovu huu. Katika Mwanzo hiyo hiyo sura ya 18 mstari wa 20 anasema, Bwana akasema, kwa kuwa kilio cha Sodoma na Gomora kimezidi na dhambi zao zimeongezeka sana, basi nitashuka sasa nione kama wanayotenda ni kiasi cha kilio kilichonijia, na kama sivyo nitajua. Sisi tunaongea, sauti hizi tunazoongea ni kilio ambacho kinasikika mbele za Mungu, ni kilio ambacho kinasikika katika kiti cha hukumu, katika kiti cha enzi cha Bwana, katika kiti cha enzi cha Mungu. Ni kilio ambacho Mungu anakisikia. Mungu saa usiozani atashuka aweze kujihakikishia mwenyewe, je, kilio hiki ninachokisikia katika kiti cha hukumu, je, ndiyo yanayotendeka? Akishuka, mkono wa Bwana utakuwa juu ya kila wewe unayeshiriki na uliyeruhusu uovu huu uje juu yako. Muogope Mungu kuliko mwanadamu. Muogope Mungu kuliko mwanadamu. Ghadhabu ya Mungu ni kali sana kuliko ghadhabu za wanadamu hao. Biblia inasema kwamba ni heri umuogope yule atakayeangamiza mwili na roho kuliko kumwogopa yule awezaye kuangamiza mwili tu. Muogope yule awezaye kuangamiza mwili na roho katika jehanamu kuliko kumwogopa yule ambaye anaweza kuangamiza mwili tu na baada ya hapo hana lingine awezalo kulifanya. Huyo ni mwanadamu. Mwanadamu ana kitisho tu cha kukua, lakini hana lingine. Ni bora ufe ukiwa unamuogopa Mungu kuliko kufa ukiwa unamuogopa mwanadamu, kwa sababu kote utakufa, kote utakufa. Ukimwogopa mwanadamu anayekutishia kwamba ukikataa kusaini mkataba huu utakufa, ukimwogopa huyo mwanadamu ujue kwamba utakufa tu, hautakuwa salama, utakufa tu, utakufa tu, na utakuwa umepata hasara ya nafsi yako milele. Wewe utakayeshiriki uovu huu, utakayekubali kueneza propaganda za wazungu na uovu wa kishetani na mipango ya kuzimu kuingia katika taifa hili na kuliasiri taifa hili na kupoteza nguvu kazi za watu kupitia uovu huo katika taifa hili, mkono wa Bwana u juu yako. Mkono wa Bwana u juu yako. Naongea kama mtu wa Mungu. Mkono wa Bwana u juu yako. Ndoa za jinsia moja, amini ushoga na usagaji sio haki za kibinadamu, sio haki za kibinadamu. Haki za kibinadamu ni lile jambo linaloleta faida kwa mwanadamu, linaleta faida moja kwa moja kwa mwanadamu na watu wote wanaliona, na linaweza likawa faida na kwa mwanadamu mwingine. Hizo ndio haki za kibinadamu. Lakini ushoga na usagaji, amini ndoa za jinsia moja hazina faida yoyote, zinaleta hasara na kupoteza nguvu kazi katika taifa. Na kuonya kama mtu wa Mungu, usikubali kushiriki uovu mkuu ulioletwa na watu wa magharibi na wazungu. Huo ni mpango wa kuzimu na mpango wa kishetani. Hiyo sio haki ya kibinadamu.